Tishio kubwa la Diamond Platnumz kuhusiana na muziki na vitu vingi ambavyo amekuwa akivisikia kuhusiana na Bongo Flava ni story ambayo imetuacha hoi mimi na wewe kidogo, lakini ameahidi mambo mengi mwaka huu hapa, and especially kuanzia mwezi wa 7 ambapo ndio birthday ya bi mkubwa Mama Dangote, na ndio mwezi ambao Diamond Platnumz ameahidi kufanya mambo mengi makubwa ambayo kiukweli tulikuwa tumehamisi. Huu ni ujumbe kutoka kwenye Instagram account yake ambapo ameweka pale straight kabisa from the page au vipi? So inabidi mimi nipite nao kwa ajili yako, then tutajuzana mambo mengine kibao ambayo tutakuwa tunayo mimi na wewe tuweze kuyazungumzia au vipi bwana? Hebu nianze na ujumbe huu hapa kwa sababu ni jumbe kama nne tofauti. Amesema hivi bwana Simba: Julai ni mwezi wa kuzaliwa kwa mama yangu, na kuanzia mwezi huo itaanza rasmi mvua ya mawe zangu, kolabo za nje na za ndani, na nitahudumu hapo kwa namba 1 on trending kuanzia Julai 2023 hadi Januari 2024. Nitampisha msanii wangu mpya Wasafi na ninaoheshimiana nao tu. Kwa maana ya kwamba bwana Konde pia hapa asahau kabisa, kwa sababu hatopishwa kukaa trending kwa sababu haheshimiani naye. Bwana King Kiba I don't know, anaweza pia akapishwa kwa sababu Kiba ni kama anamheshimu fulani hivi au vipi. Lakini pia ujumbe wa pili anasema wakati inaanza movement za kutoka nje ya East Africa, wengi mlichelewa kunielewa na mkaanza kusema oh, nimeishiwa utunzi, oh, naimba ujinga na kashfa kibao, mkaanza kuwapa vichwa wasanii wasio level yangu washindane nami. Kuja kushtuka na waletea matuzo ya kimataifa na kujaza viwanja kwenye mataifa ambayo mlizoea kuyasoma kwenye geography. Huku wasanii wenu wakiwa wanasubiri matamasha ya radio. Sijui unanielewa pia. Ukiachana na huo hapo, kuna ujumbe mwingine anasema hivyo, kama mlivyokaa kimya, mlivyokaa kwa kutulia wakati natega mabomu yangu ya kutoka nje ya East Africa, naomba pia mkae kwa kutulia vivyo hivyo mnapoanza mashambulizi yangu staki, ninapoanza mashambulizi yangu staki maoni, staki maoni wala ushauri ushuzi. Ushauri pelekeni Angaza. Kama washauri wazuri wakati nilivyokuwa kimya nikideal na media, mngewashauri hao wasanii wenu mnaowashindanisha ili wayafanye hata robo ya nilichokuwa nikifanya kwenye matuzo majukwaa, kupunguza hili dharau za Wanigeria leo. Anasema lakini wote viliwashinda, hasa wanaume. Wanaume tunaoyaweza, tunapoanza tunaomba mtulize mbele ameweka bonge moja la tusi bana. Lakini pia kuna ujumbe mwingine ukiachana na huo bana, wadau wanasema kama kuna mtu yupo karibu na Diamond Platnumz amnyang'anye simu jamaa. Anaandika vitu vingi, amepanic kweli kweli bana. So anaendelea pia kuzungumza mambo kadha wa kadha, au vipi bwana? Nafikiri unanielewa. Kuna ujumbe wa mwisho hapa napita nao pia kwa ajili yako. Ni huyu huyu bwana Simba ameamua kutoka na mapovu. Embu tumalizane bana na huu ujumbe mwingine tena da. Mtoto Bisandra bana anatuacha hivyo. Watu wanasema apokonywe simu maana anaandika mambo mazito. Hii hapa ni ya mwisho pia kutoka kwenye Instagram account ya Simba. Anasema pia na pia mashambulizi haimaanishi eti ndio kupuuza kabisa kufanya ngoma na rafiki zangu tokea Tanzania ama East Africa, nazo zina umuhimu wake kwa Waswahili wenzangu, especially msimu kama huu wa Wasafi Festival unavyokuja. Hivyo tegemeeni pia kumwagika nyingi tu za kutosha. Matter fact inaweza atazianzisha leo. Jama jama, mvua inakuja hiyo hapo kutoka Usafini kwa CEO mwenyewe bwana Platnumz Diamond, na hivyo ndivyo alivyoamua kutoahidi pia. So kama kuna jambo jingine la tofauti sijui adana, lakini hivi ndivyo Simba bana alivyotuahidi kwa wale ambao tulikuwa tunasubiri pia kazi kutoka kwa bwana Platnumz, bwana Diamond. Mwezi wa 7 ndio huu hapa tunauingia, kazi inaanza. So tuendelee kusubiri pia magoma na mavideo makali pia. Waswahili wanasema sometimes pia ni vizuri kufanya kwa vitendo kuliko kuzungumza zungumza sana, kwa sababu sometimes pia maneno bana Ni kama huwa hayajengi kihivyo. Unaweza kuzungumza sana vitu vikawa viendi. Unakumbuka Platnumz alituahidi pia baada ya mfungo wa Ramadhani kumalizika itakuwa ni kazi juu ya kazi, yani ile bumper to bumper, alafu tukaona kimya. Basi tusubiri hapa aliyoiandika kupitia Instagram account yake. Mimi ni Samba, hii ni Hot Chamber.